Wanaosema chama cha CUF kimekufa ni wale ambao walikuwa na nia ovu na CUF. Sasa wametoka wamehamia vyama vingine. Kwa mfano, wapo madiwani wetu akiwemo katibu wetu wa wilaya ametoka hivi karibuni, na akiwemo waliokuwa kaimu mwenyekiti wetu diwani wa Duga Bwana Halidi na Haule diwani wa Mnyanjani. Hawa wametoka wamekwenda ACT, lakini walikuwepo pia madiwani wengine waliokwenda Chama cha Mapinduzi. Sasa wale wa Chama cha Mapinduzi nafikiri mmesikia yaliyotokea. Wamepigwa na chini kwa sababu wenye chama chao hawakukubali kukaribisha wageni katika chama kile, kwa sababu wapo watu wamekipatia tabu Chama cha Mapinduzi, wamepiga malapa, wamekuwa wakikihami na kukinusuru. Leo waje watu waliopewa ridhaa na chama chao wakaacha udiwani katikati ya muhula lile. Mimi nimefurahi, nimewapongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwapiga na chini wale madiwani waliotoka CUF wakamia CCM. Lakini hata hao waliokwenda ACT mimi naona wanajisumbua kwa sababu ACT Tanga haipo. Toka hapa nenda mpaka Pangani, labda kama utaona bendera moja tu iko hapo Mwakidila. Toka hapa elekea Muheza, hakuna bendera hata moja ya ACT. Alafu nenda kwenye hizo kata watafute watu wa ACT wako wapi. Lakini ukitaka mtu yoyote wa CUF kwenye kata yoyote, kijiji chochote, kitongoji chochote, mtaa wote utawapata na wapo tayari, na naamini leo wenyewe mmejionea kote tulikopita watu wanapunga mikono na kushangilia. Ni ushahidi kwamba CUF bado iko imara, CUF tuna nguvu, na mtaona kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na kampeni zitaanza hivi karibuni, mtatuona.